Asiyadi wa ahibati fillah, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Leo tuko katika Ashhurul Hurum. Kwa sababu hii nimependa kutoa zawadi, kutoa wasia kwa kila mumin wal mu'mina, wakubwa kwa wadogo, wasia ambao kwamba lao mtu atashikamana nao, huo ndio utapata kufaulu katika ulimwengu wake na akhira yake, na atafaulu kupata funguo za peponi, atapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapata mafanikio katika ulimwengu huu na akhira atakayokwenda. Wasia muhimu sana. Wasia wenyewe ni kwamba mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa vitu viwili, amempa baba na mama. Hizi ndizo funguo zake za pepo na ndio mafanikio yake ya ulimwenguni na akhira, ndizo radhi za Mwenyezi Mungu katika baba na mama. Kwa hivyo ndugu yangu, shikamana na wasia kama huu mkubwa, na hakuna katika madhambi makubwa baada ya shirki kuliko madhambi ya kuasi wazee wawili. Hakuna madhambi makubwa baada ya shirki kuliko kuwaasi wazee wawili. Mwenyezi Mungu atamtesa mtu hapa hapa ulimwenguni kabla hajaenda akhira kwa kuwaasi wazee wawili. Kwa hivyo sikizeni vizuri wasia kama huu, na nitawapa kiswa ambacho chashikamana na Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wasia wangu ni kwamba birrul walidaini ni kitu kikubwa, kuwatii wazee wawili ndio nguzo kubwa za ibada yako, ndio nguzo kubwa za dini yako, ndio nguzo kubwa za maisha yako, ndio funguo kubwa za kukufungulia peponi kuingia, pamoja na madhambi utakokuwa nayo yoyote, madhambi yoyote utakaokuwa nayo, maadamu umewatii wazee wawili haki ya kuwatii, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yote na kutia peponi, kwa nasu ya hadithi za Mtume na nasu ya Qur'ani. Kwa sababu hii ningependa kuwahusia hii wasia kama huno, tushikamane nao katika kuwatii wazee wawili, hasa katika miezi mitukufu, miezi yote, maisha yako yote, lakini sasa ni zaidi kwa kulingamana ni musimu wa kupata thawabu zaidi na kupata mafanikio zaidi katika ashhurul hurum. Kwa hivi tushikamane na kuwatii wazee wawili na kuwaheshimu na kuwatukuza kwa kila walitakalo, kwa kila walitakalo, isipokuwa kumwasi Mwenyezi Mungu hakuna ruhusa. La ta'ata almakhluqin fi ma'siyati alkhaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini amri zozote zitakazotoka kwa baba na mama, mambo yoyote atakayotoka baba na mama, madamu waweza kuyafanya ni lazima uyafanye, ni lazima, si masala ya khiari, ni lazima. Kwa hivyo tuwashikie wazee vizuri, tuwaheshimu, tuwatunge, tuwanyenyekee, tuwapige magoti, tuwabusu, tuone huruma. Hayo ndio, na tutake dua kutoka kwa dua ya mzee hairudi kwa mtoto wake, dua ya mzee hairudi kwa mtoto wake, guarantee Mwenyezi Mungu ametukua na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakupa kisa kimoja. Saidina Musa, mmoja katika ulul azmi min ar-rusul, na Mwenyezi Mungu alimpa pawa akampa na uhuru kwamba amuulize Mwenyezi Mungu atakalo yeye. Saidina Musa siku moja alimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arini rafiqi fil janna, nionyeshana mimi rafiki yangu peponi ni yupi? Arini rafiqi fil janna, akamwambia Mwenyezi Mungu, nionyesha mimi, nionyeshe na mimi, nionyeshe na mimi rafiki yangu nitakuwa naye peponi. Mwenyezi Mungu akamwambia nenda sokoni markiti pale, ala sabili mithali, ala sabili mithali, akamwambia nenda markiti pale, katika soko la nyama utamuona jazar, mtinda muuzaji nyama, ana alama kadhaa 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 kadhaa, huyo ndiye rafiki yako peponi. Saidina Musa kanena, mimi ulul azmi min ar-rusul. Katika fikira yake hakunena kwa kutamka lako, hakuwa na imani na Mwenyezi Mungu, ana imani kamili na Mwenyezi Mungu, lakini alistaajabu kwamba huyu jazari ambaye rafiki yangu peponi ana amali gani huyu ajifanya. Akatoka moja kwa moja mpaka markiti, akaenda akamwangalia, akaangalia, akampata, huyu ndiye alielekeza Mwenyezi Mungu, ndiye atakuwa rafiki yangu, ngoja nimwangalie ana amali gani anazifanya. Akamwona huvuta mifupa, ukacha nyama, hupima, mwisho akamwona mikacha nyama fillet, nyama fillet nzuri, akaichata na kikapu. Saidina Musa mwangalia tu, akatoka sokoni. Saidina Musa akamfuata nyuma, akamwambia, bwana, naomba niwe mgeni wako leo nyumbani kwako, wala sitaki chakula, sitaki maji, sitaki, nataka Nataka kupumzika kwa dakika 5 tu au 10. Kamba ahlan wa sahlan, marhaban bidhaif, kamba nimekubalia. Saidina Musa ni mtumi, sura jamali, maneno mazuri, kila kitu. Akafurahi yule jezari kumpata mgeni kama yule, akafuatana mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, ule jazar muuzaji nyama ule akatoa nyama fillet ile, akachukua sufuria, akaingia jikoni. Saidina Musa amekaa mwangalie tu, amali gani ataifanya huyu. Akakatakata nyama vizuri, akaitia chumvi, akaitia kila kitu, akaibandika kwenye moto mpaka ikaiva nyama. Baada ya kuiva ile nyama, akafungua chumbani, kuna kizee kitabana, akakibeba akakipakacha Saidina ule jazar za nyama, akana kijiko akamlisha ule mama hii nyama, humlisha na chakula, humlisha mpaka akashiba. Aliposhiba ule mama akachukua maji akamosha mdomo, akamfuta futa vizuri, akamweka vizuri, akamregesha kwenye kitanda. Lakini Saidina Musa uangalia mambo yaliyoko, ameona ule mama atingisha midomo, atingisha midomo, atingisha midomo. Saidina Musa akamuuliza, bwana, huyu mama kuona umemfanya hivi hivi hivi, kisha naona ile midomo yake yatetemeka tetemeka, nina nini? Akamwambia, huyu ndio kazi yangu siku zote, kitoka sokoni kumlisha na kumsafisha na kumtaadhamisha na kila kitu, kisha hunaombea dua baada ya kumlisha, ij'al rafiqi ij'al walad ij'al ibni hadha rafiqi Musa fil janna. Dua huniombea, ij'al ibni hadha rafiqi Musa fil janna, ij'al ibni hadha rafiqu Musa fil janna, mjalie kijana changu huyu ni rafiki yake Musa peponi. Saidina Musa akamwambia, abshir abshir, ana Musa anta rafiqi fil janna, mimi ndiye Musa na wewe ndiye rafiki yangu peponi. Abshir anta ana Musa wa anta rafiqi fil janna, tuwa bishara, mimi ndiye Musa na wewe ndiye rafiki yangu peponi. Angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia ukubwa wa toa wazi wawili, angalia ukubwa wa nini wa toa wazi wawili. Amemtii mamake na amemwombea Mungu na Mwenyezi Mungu ametakabali dua. Hana amali yoyote aliyofanya, si kwamba uswali sana ufunga sana, kazi yake ni kuuza nyama tu na huko kuswali Allahu aalam, lakini hana amali kubwa. Amali kubwa ni ile alivyo nini ya kumheshimu mama na kumtukuza na kumlisha na kumtaadhimisha na kunyenyekea, akawa hakuna kitu mahabubi mbele yake kuliko mama. Kwa hivi wazee ni watu wakubwa, hadharini. Huu ni wasia nimejihusia mimi mwenyewe, nimemuhusia kila Muislamu awashike wazee wawili. Shika wazee wawili, utafaulu fi dunia wal akhirah, pamoja na madhambi utakokuwa nayo. Madhambi utakokuwa nayo Mungu atakutia peponi, atakusamehe madamu si mushrik. Madamu si mushrik, Mwenyezi Mungu ataweza kukusamehe madhambi yote ulionayo na akutie peponi kwa baraka ya wazee wawili kwa kuwatii. Kwa hivyo tuwe na hima, tuwe na jitihadi kuwaheshimu wazee, kuwatii wazee, kuwasikiza kwa kila walitakalo, kila unaloliweza, kila unaloliweza wafanyie wazee, waridhike, wakupende, wakunyenyekee, wanyenyekee. Hiyo ndio utapata nini? Utapata pepo na utapata radha Mwenyezi Mungu na utafanikiwa hapa ulimwenguni na kesho akhera. Huu ni wasia, tushikamane nao vizuri inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika barul walidaini, katika kuwatii wazee wawili mpaka tuingie peponi kwa radhi za wazee wawili. Kwa haya machache, ushikameni sana wasia huu wa rasul, wallahu wa rasuluhu a'lam.
Shukran, shukran, shukran.
Alhamdulillah.
Naam, ndugu zanguni, kama tulivyosikia, tushikamane na usia huu wa kutii wazazi wetu wawili, kuwatendea mema na mazuri tu. Mwisho twaomba mulaiki, mushare, mukomenti. Ikiwa kuna maswali yoyote pia tuwekeeni hapo, tutakuja yaleta kwa shekhe wetu Sheikh Abudi ambaye kwamba ndio imamu wa Masjid Aqsa, msimamizi pale. Na sisi sana tukiona jambo lolote huwa tumshika bwana. Kwa hivyo nanyi twawaomba, ikiwa kuna swali, jambo lolote ambalo lina mushkil, basi tuulizeni hapo, tutaelekezana inshallah. Mwenyezi Mungu atakapotuafikia. Na chaneli yetu ndio hii NASWAIHI DINIYYA. Kwa hivyo tusambazeni sana iwafikie wengi. Wabillahi tawfik.
Asante.